Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani unakutana na historia nyingi, hadithi nyingi ambazo amezihadithia yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza hilo ndani ya Qur'ani katika suratu Yusuf aya 111. Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameeleza kwamba watu waliotangulia hadithi zao amezieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Ndio akasema kwa hakika imekuwa katika visa vyao hao watu waliotangulia kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye akili sawa sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara, kwamba hivyo visa vilivyoelezwa ndani ya Qur'ani haikuwa ni hadithi tu ambazo zimezushwa zushwa na watu, la, bali alikuwa ni matukio sahihi na amehadithia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini Qur'ani au visa hivyo vinasadikisha kutokana na vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni uongozi au uongofu. Wa rahmatan, na ni rehema, liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Kwa mujibu wa aya hii, tunaposoma Qur'ani tunakutana na hadithi au kisa kilichoelezwa ndani ya surati Yusuf. Kisa ni kirefu, lakini tunachukua baadhi tu ya aya zilizoelezea kuhusu kadhia ya kupenda watoto na kuwafanyia uadilifu. Mara nyingi mzazi anaweza kuwa ana watoto wengi, lakini mapenzi yake yakawa kwa mmoja katika watoto wale. Sasa Uislamu, kwa sababu sisi tunajifundisha kupitia Qur'ani, inatufundisha kwamba usidhihirishe hali hiyo kwa watoto wako. Watoto waone kwamba wote ni watoto mbele ya wazazi wao. Usije ukadhihirisha ukaonesha kwamba wewe huyu mmoja ndiye unampenda sana kuliko wale wengine. Hiyo italeta fitna na utaleta mgawanyiko katika watoto wako na kwa familia nzima. Hayo Mwenyezi Mungu anatuhadithia mzee Yaqub au Nabii Yaqub, baba yake Nabii Yusuf alayhi salam, kwamba yeye alidhihirisha, alionesha mapenzi yake kwa mtoto wake huyu Yusuf kiasi kwamba wale watoto wakasema, na Mwenyezi Mungu akaliripoti hilo ndani ya Qur'an, akasema idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, walisema wale ndugu zake Yusuf kwamba kwa kweli Yusuf na yule ndugu yake ambaye alikuwa ni mdogo akiitwa Binyamin Anapendeza mno kwa baba yetu kuliko sisi. Walisema hivyo wale. Na hiyo baada ya mzee yule kulidhihirisha hilo. Matokeo yake vijana hawa, kama kisa kinavyoeleza, wakapanga njama ya kumuua Nabii Yusuf, na wakamchukua wakamtosa kwenye kisima. Yote haya baada ya wale watoto wale kugundua kwamba ala, kumbe huyu ndo anapendwa sana kuliko sisi, basi bora huyu aondolewe ili sisi tupate mapenzi pia kwa mzee wetu. Kwa hiyo tukiangalia jamii, kila mmoja anatambua vizuri na anajitambua vizuri katika familia yake. Hili ni tatizo ambalo lilitokea. Sisi Waislamu leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akaliripoti tukio hili ili sisi tuweze kujifunza, na tusifanye hivyo tunaweza tukaleta mgawanyiko mkubwa kwa watoto na katika familia kwa ujumla. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana fi qasasihim 'ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tukio lile lile ambalo Mwenyezi Mungu amelieleza ndani ya Qur'ani, hatari ya kumpenda mtoto mmoja au kudhihirisha mapenzi kwa yule unayempenda katika watoto wako. Inawezekana moyo ndio umeumbwa katika desturi hiyo. Inawezekana ukampenda sana mmoja kuliko wengine, lakini usidhihirishe mapenzi hayo kwa wale wengine. Imam Muslim anatuhadithia hadithi kutoka kwa Nu'man bin Bashir. Huyu Bashir anaeleza kwamba baba yake alimpeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule mzee akasema kwamba mimi nimempa zawadi mtoto wangu huyu. Anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimempa zawadi mtoto wangu huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, afa'alta hadha biwaladika kullihim, je, umefanya haya kwa watoto wako wote? Qala la, mzee yule akasema hapana, hilo mimi nimelifanya kwa mtoto wangu huyu tu. Basi pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukubaliana na hali ile, akamwambia ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Hapa anaonesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuridhika na kitendo cha yule bwana kutoa kitu kumpa mwanawe mmoja, alafu wale wengine wakawa hawakupata kitu. Inawezekana mimi na wewe tukataka kufanya hivyo, basi tuhakikishe tukitoa, basi tuwaite watoto wote na kila mmoja uwafanyie usawa katika kuwapa. Baadhi ya wanazuoni wanasema hiyo sio mirathi. Usije ukagawa hivi sasa uko hai ukasema ni mirathi. Hizi ni zawadi tu umewapa. Kuhusu mirathi kule kuna utaratibu wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tayari ameshaugawa na ameshauweka, hauwezi kupanguliwa. Lakini katika masala ya kuwa wewe mwenyewe unaamua kuwapa watoto wako, basi waite wote na kila mmoja ukampa sawa sawa kama walivyopata wengine. Hadithi hii itufundishe kwamba sote tunapotakiwa kuishi katika familia zetu, basi tuishi katika hali ya uadilifu, familia zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Mpaka alifika mahala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, akasema, innal muqsitina inda Allah ala manabira min nurin an yamini arrahmani azza wa jalla alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama walu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema hakika ya wale watu wenye kufanya uadilifu watakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo katika mimbari ambazo mimbari hizo zimetengenezwa kwa nuru. Sisi tumezoea mimbari zetu zimejengwa kwa mawe, kwa mbao, miti ya aina mbalimbali, lakini wale wanaofanya uadilifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasimamisha kwenye manabiri, yani mimbari mbalimbali ambazo ziliotengenezwa kwa nuru ambayo ameweka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wepi hao? Akasema alladhina yaadiluna fi hukmihim, ni wale ambao wanaofanya uadilifu katika kutoa hukumu zao. Zile hukumu wanavozitoa kwa watu, basi wanafanya uadilifu. Wa ahlihim, na wanaofanya uadilifu kwa watu wao wa nyumbani, kwa watoto wao, lakini wamawalu, na wale ambao wanaokwenda tu kufuata ile ushauri, maelezo kwamba tufanyeje, tufanyeje, wale watu wakawa wamefanya uadilifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza ndani ya Qur'ani, akasema wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwamba fanyeni uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kila mmoja ana haki ya kujiangalia yeye mwenyewe anaishi vipi na watoto wake. Kimaumbile inawezekana bila shaka katika watoto wako watatu au wanne, mmoja ukawa unampenda sana kama alivyokuwa mzee Yaqub kwa mwanawe Nabii Yusuf. Inawezekana, lakini hatari ambayo tunaiogopa, usije ukadhihirisha mapenzi hayo mpaka wale wengine wakalitambua hilo. Hiyo ndio hatari. Kwa hiyo kinachotakiwa kila mmoja awe anaangalia kadhia ya uadilifu katika masala ya ugawaji hukumu mbalimbali, anatakiwa afanye hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya 8, anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anatuhimiza na kutubembeleza, fanyeni uadilifu, kwani kufanya uadilifu ndiyo jambo linalompelekea mtu kuwa katika takwa, katika uchamungu. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anayajua yote yale ambayo mnayoyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale tunaosikiliza maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa sahihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa Dhi an-Nurayn Uthman ibn Affan وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.